Katika muda tulionao, unaweza kusema nini juu ya hali iliyotathminiwa, tulikotoka, tulipo na unapendekeza nini tunakokwenda?
Nashukuru sana na nashukuru kwa fursa kama hii. Naomba nianzie kwanza kwenye ilichokisema hii ripoti tunayoijadili kwenye swala la uhuru wa mawazo, uhuru wa sisi kusema, kufikiri. Taarifa hii inasema, angalia ukurasa wa 6, kwamba Tanzania imeanguka kutoka mwaka 2017 wakati wa Magufuli tulikuwa na alama 58 kati ya 100. Mwaka huu tuna alama 36 kati ya 100. Wakati mimi napigwa risasi tulikuwa na asilimia 58. 58 kati ya 100. Mwaka huu tuna asilimia 36. Kwa jibu la kwanza lipo kwenye hii taarifa juu ya freedom of opinion. Maana yake ni kwenye hili tu, maana yake ni kwamba wanatuambia kwamba ilikuwa afadhali wakati wa Magufuli. Ndicho wanachosema kwenye hili. Niende la pili, kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Taarifa inasemaje? Si tumeitiwa tujadili taarifa. Taarifa inasema hivi, kwenye uhuru wa vyombo vya habari ukurasa wa 8 inasema Tanzania imeanguka kutoka asilimia 71 mwaka 2016 wakati wa Magufuli mpaka asilimia 44 mwaka jana, na mwaka huu tumepanda panda tu kwa asilimia 55. Kwa hiyo kwa taarifa ya mtaalamu wetu kwenye uhuru wa vyombo vya habari tumeshuka, hali ni mbaya kuliko ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Tunaelewana? Na hapa hatujayazungumza ya Ali Kibao, au sio? Hatujayazungumza ya mauaji, ya utekaji nyara, ya upotezaji watu, ya vitisho. Sasa hivi jeshi la polisi linakusanywa nchi nzima Dar es Salaam. Wakati miezi michache iliyopita tuliandamana kwa amani Dar es Salaam hii, tukaandamana kwa amani Mwanza, tukaandamana kwa amani Arusha, tukaandamana kwa amani Mbeya na Dodoma na wapi. Na rais alisema waacheni waandamane, wapeni ulinzi. Sasa hivi anasema mkiandamana msisahau kwamba sheria zile na yaliyowakuta wakati ule yapo, bado yapo. Au namsingizia? Namsingizia. Kwa hiyo majibu yapo kwenye ripoti na yapo kwenye haya tunayoyaona sasa hivi. Nataka nizungumze kitu ambacho nafikiri ripoti hii ina upungufu sana kwenye mchanganuo wake, kwenye analysis ya electoral reforms za hizi sheria zilizotungwa mwezi wa pili. Hapo ndio penye mapungufu makubwa kwenye taarifa hii. Namba 1, kuhusu tume. Kuhusu tume, kilichobadilika kwenye tume ile, jambo la kwanza ni jina. Imebatizwa, inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Miezi michache iliyopita ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Toka mwaka 62, 61, sio tu 62. Tangu mwaka 61 tulipopata uhuru imeitwa na katiba yetu Tume ya Uchaguzi. Je, kubadilisha jina, ukibadilisha mimi ukaniita Abdalla Lissu, umenibadilisha kiasi gani? Umenibadilisha kiasi gani? Kuna mabadiliko yamefanyika mengine. Ule utaratibu wa kuteua makamishna wa tume. Mzee Warioba na tume yake walipendekeza hivi, huo utaratibu uwekwe kwenye katiba. Utaratibu wa kuomba kazi, wa kuhojiwa, wa kupendekezwa ndio rais ateue, uwekwe kwenye katiba. Mama amekataa kabisa habari ya kugusa katiba. Amepeleka hayo mapendekezo. Ukiangalia mapendekezo ya tume na ripoti ya tume na ambacho kipo kwenye sheria ni ile Waingereza wanasema a watered down version ya mapendekezo ya tume ya Warioba. Lakini hayajapelekwa kwenye katiba, yamepelekwa kwenye sheria. Sasa kwa wasiokuwa wanasheria, mnafikiri ni jambo la maana kweli? Walio wanasheria watawaambia hayo kilichopo kwenye hiyo sheria ni kinyume cha katiba, na kwa hiyo ni batili. Ni batili. La pili, kuna mabadiliko kwenye utaratibu wa kuwaondoa makamishna. Rais kwa katiba yetu, rais ana mamlaka ya kuondoa kamishna wa tume, mwenyekiti, nani yeyote yule. Katiba imesema for any reason, kwa sababu yoyote anaweza akakuondoa. Ameamka vibaya huyu Mwambegele huyu, tangu lini mwenye Mnyakyusa akawa tume akakuondoa? Ana uwezo huo. Sasa kuna utaratibu umewekwa kwenye sheria. Tume ya Warioba ilipendekeza security of tenure ya tume iwekwe kwenye katiba. Huo uwezo wa kuwaondoa wajumbe wa tume mamlaka ya rais yadhibitiwe kwenye katiba. Mama amesema hatugusi katiba, amepeleka kwenye sheria. Mnafikiri ni cha maana? Ni kinyume cha katiba, na kilicho kinyume cha katiba ni batili.
La mwisho
Sasa la mwisho ya kwenye sheria ya uchaguzi, hii sheria mpya hii ambayo kuna tumeletewa jedwali jedwali hivi, iko hivi waheshimiwa, iko hivi. Kitu pekee kilichobadilika kwenye hiyo sheria cha maana, kuna mengine yamebadilika, mengine lakini sio ya maana. Cha maana kilichobadilika ni kwamba badala ya wagombea wale waliokuwa wanapita bila kupingwa, wapinzani wanaenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi, wengine wanakuwa deemed to have been elected, wanachaguliwa bila kuchaguliwa. Sasa sheria inasema mkienguliwa nyie wapinzani wote kama mtakavyoenguliwa, kwa sababu haikatazi kuenguliwa, msishangilie sana, bado mtaenguliwa. Sasa sheria inasema mkienguliwa nyie, wakabaki wao peke yao, watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa wenye umri kama wa kwangu, mimi nilipiga kura mwaka 85 mara ya kwanza. Kulikuwa na mgombea urais mmoja, upande mmoja giza, kwingine kuna picha. Hiyo ndio kura ya nini? Ya ndio au hapana. Niambieni, hayo ni mabadiliko ya maana kiasi gani?
watakujibu kwenye
Kwa hiyo
kwa kukamilisha.
kile ambacho kinapigiwa debe sana kwamba mambo ya maana, kwa upole kabisa naweza nikasema ni yale Waingereza wanaita ni cosmetic changes. Tumepakwa pakwa marashi.
Nashukuru. Nashukuru sana Mheshimiwa Lissu.
Tumshangilie na yeye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.